Tumeokoa maisha kwa mtu ambaye alikuwa na pacemaker ambayo alikuwa hajui kwamba imeisha betri, na akaja kwetu akiwa amezirai, betri imekwisha kwa moyo, moyo hauna uwezo wa kufanya kazi, tukaweza kufanya uokozi wa kumwekea pacemaker ya dharura na baadaye tukamwekea pacemaker ya huduma ya kufanya matibabu mbalimbali ya moyo kwa kutumia mtambo maalumu ambao unaitwa Cardiac Catheterization Laboratory. Mtambo huu ni mtambo ambao unatuwezesha madaktari wataalamu wa moyo kuweza kuingia ndani ya moyo kwa kutumia mtambo huu unachukua picha na kuongoza daktari kuingia ndani ya moyo na kufanya vitu mbalimbali ikiwemo kuchunguza mishipa ya damu ambayo imeziba, lakini pia kuzibua mishipa hii ambayo imeziba. Wale ambao wamepata tatizo la kupata shambulio la moyo afu waka survive au wakasalimika, huwa wanabakiwa na makovu au mishipa inakuwa imeziba. Kwa hiyo sisi tunaingia na kuona mishipa gani ambayo imeziba na kuweza kuizibua.
Kubwa ni mashine ya kisasa sana, na kama tulivyoelezwa hapa kwa nchi nzima ziko 5, na ukizingatia uwezo wake wa kuzibua mishipa ya moyo kama alivyoeleza daktari, kwa mkoa wa Dar es Salaam pia tatizo hili lipo kwa kiasi kikubwa. Proper ambayo inamilikiwa na mzawa, basi hiki kituo cha Hemaeda ndio ya kwanza kwa aina yake kufanya hizi procedures. Tumeambiwa kuna procedure kama 15 zimeshafanyika na kama mlivyoona, na kuna mambo huduma nyingine ambazo zinaendelea katika kituo hii, katika hospitali hii kwa maana ya dialysis, na wameanza huduma za chemotherapy. Kwa hiyo nawapongeza kwa kweli, kazi kubwa, ni investment kubwa sana.
Mimi naitwa Dr. Heri Meshaki Mwandolela, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa hospitali ya Heameda iliyoko Bunju B, wilaya ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Hospitali yetu ni hospitali ambayo imeanzishwa miaka 13 iliyopita na ni hospitali ambayo imekuwa ikifanya matibabu ya magonjwa mbalimbali, lakini moja ya maeneo ambayo tumekuwa tunajikita sana ni magonjwa ya moyo. Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 ni siku ambayo hospitali yetu ilitenga maalum kwa ajili ya kuandaa siku ya kufanya uchunguzi wa afya kwa watu mbalimbali, lakini uchunguzi huu zaidi ulijikita katika magonjwa yasiyoambukiza, na magonjwa yasiyoambukiza mojawapo ya magonjwa makubwa kabisa ni magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tumekuwa tangu asubuhi tunashughulika na watu wamekuja wengi kuweza kufanya uchunguzi na tumemaliza vizuri, na tumeweza kugundua watu wengi wamekuwa na magonjwa ambayo kwa kweli walikuwa hawayafahamu, kwa sababu kama tunavyofahamu magonjwa mengi yasiyoambukiza huwa hayana dalili. Kwa maana hiyo watu wanaishi na magonjwa haya bila kutambua mpaka atakapofanya uchunguzi ndio anaweza kujua kwamba ana ugonjwa huu. Lakini pia siku hii tuliitenga maalumu kwa ajili ya kutambulisha huduma zetu mpya ambazo ni huduma za kisasa, huduma za ngazi ya juu kabisa katika matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza. Huduma hizi mojawapo ni huduma ya kufanya matibabu mbalimbali ya moyo kwa kutumia mtambo maalumu ambao unaitwa Cardiac Catheterization Laboratory. Mtambo huu ni mtambo ambao unatuwezesha madaktari wataalamu wa moyo kuweza kuingia ndani ya moyo kwa kutumia mtambo huu unachukua picha na kuongoza daktari kuingia ndani ya moyo na kufanya vitu mbalimbali ikiwemo kuchunguza mishipa ya damu ambayo imeziba, lakini pia kuzibua mishipa hii ambayo imeziba. Wale ambao wamepata tatizo la kupata shambulio la moyo afu waka survive au wakasalimika, huwa wanabakiwa na makovu au mishipa inakuwa imeziba. Kwa hiyo sisi tunaingia na kuona mishipa gani ambayo imeziba na kuweza kuizibua. Lakini pia mtambo huu unatuwezesha pia kuchunguza pressure ndani ya moyo. Huwa tunapima pressure ndani ya moyo kujua kama kuna magonjwa ambayo watoto wanazaliwa nayo ambayo yanasababisha pressure zinapanda kwenye sehemu ambazo haikutakiwa kupanda ndani ya moyo. Kwa hiyo mtambo huu pia unatuwezesha kufanya uchunguzi wa hizi pressures. Lakini pia mtambo huu unatusaidia kuweka vifaa maalumu vya kusaidia moyo. Vifaa hivi vinatambulika kwa jina la pacemaker, ambazo pacemaker hizi ni vifaa vinawekwa kwenye moyo kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali. Mojawapo vitu ambavyo vinatibiwa kwa pacemaker ni wale wagonjwa ambao wana matatizo ya moyo kwenda taratibu kupita kawaida, lakini kuna watu ambao wanapata milipuko ya moyo, moyo unakwenda bila mpangilio, na kuna wengine wanapata tatizo la moyo kuwa mkubwa na moyo unakosa kufanya kazi. Kwa maana hiyo tunawekea pacemaker maalum ambayo pacemaker hii inasaidia kupunguza size ya moyo, lakini pia kuongeza nguvu ya moyo kusukuma damu. Kwa maana hiyo inafanya mtu anakuwa anapunguza madawa ambayo anatumia, lakini inamsaidia pia kuishi maisha ya quality nzuri na kupunguza vifo ambavyo vinaweza vikatokana na moyo kushindwa kufanya kazi. Lakini huduma nyingine ambayo tumefanya katika hospitali yetu ni huduma za kutibu saratani za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumeanzisha huduma hizo ambazo tulikuwa tunazitambulisha pia katika siku ya leo. Na mwisho ni huduma za kuchuja damu ambao wagonjwa ambao wamepata figo kufail au dialysis. Kwa hiyo hizi ni huduma kubwa tatu ambazo tunazifanya katika kituo chetu, na leo tulikuwa tunazitambulisha kwa umma na kwa watu ambao walikuja kuhudhuria huduma hizo za uchunguzi wa afya. Lakini pia kingine ambacho tunataka kukiongelea katika siku hii ni ile kutambulisha ubora wa huduma zetu za kawaida. Hizi huduma ambazo sio za level ya juu, lakini zile za kawaida pia zinafanya katika ubora ambao ni wa hali ya juu. Na sisi tunaamini kabisa katika ubora kwamba ubora ndio msingi mkuu wa kuhakikisha kwamba watu hawapati matatizo katika matibabu, na kwa maana wanaishi maisha ya quality nzuri na kuprolong maisha kadri inavyowezekana. Tangu tumeweka mtambo huu hapa wa Cath Lab hapa kwetu, tumefanikiwa kufanya procedures za aina mbalimbali zikiwemo za uchunguzi kwa wagonjwa walio wapatao 16, lakini pia tumeweka pacemaker kwa wagonjwa watatu, na tumefanya pia hizi huduma za kufungua mishipa ya watu ambao imeziba kwenye moyo wagonjwa watatu. Hii ni kwa miezi miwili tu tangu tumeweka mtambo huu, tumeweza kufanya procedure hizo, na katika hizo kuna procedure ambazo tumeokoa maisha kwa mtu ambaye alikuwa na pacemaker ambayo alikuwa hajui kwamba imeisha betri, na akaja kwetu akiwa amezirai, betri imekwisha kwa moyo, moyo hauna uwezo wa kufanya kazi, tukaweza kufanya uokozi wa kumwekea pacemaker ya dharura na baadaye tukamwekea pacemaker ya kudumu. Kwa maana hiyo tukawa tumeokoa maisha, ambayo ni kitu tunajivunia kwamba imekuwa ni bahati nzuri kwamba mgonjwa huyu katuangukia mikononi tukiwa tuna teknolojia hii, tukiwa na mtambo, vinginevyo tungeweza kuwa tunamwangalia mpaka anapoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kuokoa maisha haya. Lakini siku ya leo pia tumefanya kitu kikubwa sana ambacho tulitaka pia kukitambulisha kwa umma, kwa watu, ambacho ni kufanya matibabu ya moyo ya level ya juu kabisa ambayo inaitwa CRT au Cardiac Resynchronization Therapy kwa mgonjwa ambaye moyo wake umekuwa mkubwa na umeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweka waya maalum, waya tatu ndani ya moyo na betri maalum ya pacemaker ambayo betri ile inafanya upande wa kushoto na kulia wa moyo vishirikiane. Mtu akiwa na ugonjwa wa moyo kuwa mkubwa, huwa baadaye inaishia kwamba moyo unashindwa kuwasiliana kati ya kulia na kushoto. Kwa maana hiyo inakuwa ule uwezo wa moyo kusukuma damu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukiweka hii pacemaker maalum ya CRT, basi inafanya kushoto na kulia kwa moyo vinashirikiana. Kwa maana hiyo inaongeza performance ya moyo, na kwa maana hiyo kumuongezea mtu quality of life, lakini pia kuprevent death ambayo ingeweza kutokea mtu angekuwa hana hiki kifaa. Kwa hiyo hii kwetu sisi tarehe 18 mwezi wa 4 huu ni siku kubwa sana. Tumefanikiwa kufanya hiyo procedure na tumefanya kwa usalama bila matatizo yoyote. Ni kitu ambacho kinafanyika sio tu hata huko India kwa mahospitali ambayo yana uwezo mkubwa kuliko kawaida. Kwa sisi kwa kushirikiana na madaktari wa India na hao wetu hapa nchini tumeweza kufanya procedure hii na imeweza kufanikiwa kabisa. Lakini kingine cha muhimu sana ni kwamba tumeweza kuokoa gharama kubwa sana, kwa sababu nimekuwa nina refer wagonjwa kwenda India na sehemu zingine za nchi kufanyiwa matibabu ya namna hii kwa miaka mingi, na nimekuwa naona zile quotation ambazo tunazipata kutoka huko India zinakwenda mara tatu au zaidi ya gharama ambayo tunaisave tukifanyia hapa. Kwa hiyo mtu huyu ambaye angetakiwa kusafiri kwenda India akalipe hela, Atakata cost hiyo kwa sababu hapa atahitaji tu kununua kifaa na ile procedure cost, lakini amepunguza gharama za kusafiri yeye na msindikizaji wake, gharama za kwenda kuishi kule, kula na kulala na dharura zingine, na pia kurudi. Lakini watu hawa pia wakienda kule India au nje ya nchi wanapoteza muda pia. Yule msindikizaji anakuwa ametoka nje ya familia, nje ya kazi, anapoteza muda mrefu, kitu ambacho chote hivyo tunavipunguza kwa kufanya hizo procedure kwetu hapa. Kwa hiyo tunapunguza gharama kwa kiasi kubwa, na kwa maana hiyo tunaweza kuwafanya watu unafuu wa kuweza kufanya matibabu haya ya muhimu. Lakini la mwisho ni ningefikiri kwamba ni ufanye umma uelewe mambo kadhaa. Kwanza ni uelewa kuhusu uwepo wa magonjwa haya ya moyo. Jamii yetu kwa sasa hivi haijui kwamba magonjwa haya yapo. Watu wengi sana wanapata mashambulio ya moyo au heart attack bila wao kufahamu. Kwa maana hiyo kuishia kupata vifo vya ghafla au akisalimika kuishi maisha ya kuumwa kila wakati mpaka atakapokuja kupoteza maisha. Sasa lengo la mtambo huu ni kuokoa maisha kwa kufanya hizo matibabu ya dharura, lakini kama umesalimika kufanya kuweka uwe salama zaidi. Kwa hiyo watu napenda waelewe kwamba magonjwa haya yapo, na kama tumefanya procedures nyingi kiasi hicho ndani ya muda huu wa mwezi mmoja na kitu, ina maana mahitaji ni makubwa, lakini watu hawafahamu. Kwa maana hiyo hawaji kupata hizi huduma. Na katika muda huu nimepata wagonjwa zaidi ya 10 ambao wanahitaji kufanyiwa matibabu haya, lakini kwa sababu teknolojia hii ni ngeni hapa nchini kwetu, basi wanasita. Hata kama wana hela za kuweza kufanya procedure hizi wanasita, kwa sababu wanadhani kwamba ni matibabu ambayo ni makubwa, matibabu ya hatari, matibabu labda ya kupoteza maisha. Lakini ningependa tu kuambia kwamba matibabu haya ni salama sana na huwa yana complications chache sana ambazo sio za kusababisha mtu kupoteza maisha. Na pia kingine ni kwamba mtu anapofanyiwa hizi procedure zote za cath lab halazwi usingizi, hawekewi nusu kaputi, mtu anakuwa macho na anaweza na yeye pia akashiriki na kwa kuangalia kwenye screen kinachoendelea pale tangu mnaanza mpaka mwisho. Kwa maana hiyo hafanyiwi nusu kaputi yoyote, anakuwa yuko vizuri, mnaweza mkaongea naye na mpaka procedure inakwisha. Kwa hiyo ningetoa wito kwa watu kujua kwamba magonjwa haya yako kwa wingi na watu wasisite kwenda mahospitali, na akiambiwa kwamba anataka kufanyiwa matibabu aidha ya kuzibua mishipa ya damu ya moyo au kuwekea pacemaker, msiogope, ni kitu ambacho kinafanyika. Ni vile tu kwamba teknolojia hii kwetu Afrika na Tanzania hususan imechelewa kufika, lakini huko Ulaya na kwingine ambako wameendelea wamekuwa wanafanya hivyo vitu kwa miaka mingi sana na vimeokoa maisha mengi. Na utaona sasa hivi Ulaya na sehemu zingine watu wanaishi miaka mingi sana kwa sababu wanagundua magonjwa haya na kuwawekea vifaa. Kwa maana hiyo wanafanya wanaishi muda mrefu kuliko sisi ambavyo tunaishi. Kwa hiyo msiogope na mchukue hatua ili kuweza kutumia teknolojia ambayo tumewaletea hapa nchini, na hospitali yetu ya Hemeda ikiwa mojawapo ya watu wenye mtambo huu, ili tuweze kufaidi teknolojia ili kuweza kuishi maisha mazuri na kuishi maisha marefu kadri iwezekanavyo. Na labda tu mwisho ni kwamba mtambo huu kwa hapa nchini kwa sasa hivi ni hospitali 5 tu ambazo zimekuwa na mtambo wa namna hii. Hospitali 3 ziko hapa Dar es Salaam, na hii ya kwetu kwa Dar es Salaam ni ya 4, na nyingine hospitali iko mkoani ambayo ina mtambo huu. Kwa maana hiyo na katika hizo hospitali 2 ni za wageni wenye asili ya Kiasia, 2 za serikali, na hii ya kwetu sisi ni ya wazalendo. Tumejitahidi kuweza kufanya kila juhudi kuweza kuwekeza ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu na kuokoa gharama ambazo sio za muhimu kwa kwenda huko nje kuweza kutibiwa. Kwa hiyo nawatia moyo na ninawakaribisha na ninawaomba kwamba mchukue hatua ili kuweza kutumia teknolojia ili kuweza kufanya maisha yetu yawe bora. Asante.